Na mtazamaji, taasisi ya Lady Hope imewahimiza Wakenya kuchukua hatua madhubuti ili kulinda afya zao.
Na akizungumza baada ya matembezi ya kilomita 10 ya kutoa hamasa kuhusu saratani huko Kitisuru jijini Nairobi, mkurugenzi wa taasisi hiyo Veronica Mwangi alisema uchunguzi wa kimatibabu unaofanywa kwa kuchelewa bado ni changamoto kubwa.
Hali hiyo imetajwa kama ambayo inayosababisha familia mzigo mkubwa wa kifedha na kiakili.
And they are able to work together as a group. You've seen how they are vibrant. They, amidst their pain, they are able to find some hope because people are standing with them.
So what I would encourage our young people and basically the population at large is that there are actually organizations, chief among them being Lady Hope, that offer assistance in patient navigation. So we're able to work with you to link you with care, up to care.
The moment I was detected and the moment I was diagnosed with cancer, I made a choice that I walk strong. And on the way, I said, no matter what, I'm going to walk strong and I'm going to finish this journey strong.